Mubashara mtazamaji kutoka chumba cha matangazo, imebaki dakika 2 kabla ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Karibu kwenye upeo wa TV47. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Ni wakati wa kukujuza matukio aina ainati, hasa taarifa ambazo tumekuandalia katika chumba chetu cha habari. Mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Walter Juma. Kabla sijakupasha mengi zaidi, wacha tupate yaliyomo kwenye upeo wa TV47. Mvutano wazuka baina ya maafisa wa DCI na viongozi wa kanisa katika hafla ya mazishi ya James Gachara, mwanafunzi wa kidato cha tatu anayedaiwa kupigwa risasi na polisi wakati wa maandamano ya Sabasaba.
Na kwa hiyo process akapigwa risasi ya mguu, mwishowe akamwaga damu na baadaye akakufa. So tunataka kusema hivi, Rais, hiyo order yenye ulipeana kwako ni mzuri, lakini kwa wananchi sio kitu mzuri unafanya.
Kanisa likionya polisi dhidi ya matumizi ya nguvu na ukandamizaji wa haki za raia. Mahakama yatoa amri ya kukamatwa kwa mbunge wa Juja George Koimburi kwa kukosa kufika mahakamani kujibu shtaka la kutoa taarifa za uongo kuhusu kutekwa nyara kwake. Na waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ashikilia idadi rasmi ya idara ya polisi waliofika katika maandamano ya Juni 25 na Julai 7.
If the numbers eventually is tallied and it becomes 61, beyond the numbers that have been received by the police, we will say 61. If it's more than 61, we will say that, because it is not something that we are trying to hide. There is no gain in hiding the people who have lost their lives.
Mtazamaji unafuatilia matangazo kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live, mtandao wa X ni @TV47KE, @PaulKirobi. Tuandamane hadi tamati. Tunaanza na taarifa ya kwanza ya kusikitisha ambapo kiini cha kifo cha Julia Wangui Njoki mwenye umri wa miaka 24 bado hakijabainika wazi baada ya upasuaji wa kitabibu uliofanywa na mwanapatholojia kuonyesha kwamba matokeo yasiyoeleweka kikamilifu. Julia Wangui aliripotiwa kuzimia na kufariki akiwa rumande mjini Nanyuki baada ya kukamatwa kufuatia maandamano ya Sabasaba yaliyozua taharuki kote nchini. Kwa mujibu wa taarifa ya mwanapatholojia Daktari Peter Ndegwa, vipimo vya awali vilibainisha kuwa Julia alikuwa na uvujaji wa damu kwenye ubongo, lakini kiwango hicho hakikutosha kutajwa kuwa chanzo halisi cha kifo chake. Daktari Ndegwa ameongezea kuwa vipimo zaidi vinahitajika, kwani dalili za matatizo zilibainika pia kwenye mapafu, ini na ubongo wake. Madaktari hao sasa wameomba muda zaidi wa kufanya uchunguzi wa kina wa sampuli zilizochukuliwa kabla ya kutoa ripoti kikamili kuhusu mazingira ya kifo hicho kinachozua maswali ya kitaifa.
We are finding some things in the lungs, in the brain, in the pancreas, in the liver, all of which can actually be contributory. And specifically, there is bleeding in the brain, which is not, doesn't look traumatic. And we want to look at the brain in a more, what do you call it, manner, so that we can really see where the bleeding was coming from. We are not seeing direct injury to the head. Therefore, we are suspecting that the bleeding could be anything else apart from trauma to the head. And then we see the other organs. We have not come up with a conclusive cause of death. We are saying it's pending those other tests. And we have said within 2 weeks, we may be able to come back here and conclude that autopsy so that we can maybe tell you really what happened to Julia. And that will mean asking everybody to be patient. And we promise to we be here again 2 weeks, in 2 weeks' time, 28th of July, and then we see what we can.
Tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ametetea takwimu za serikali kuhusu idadi ya waliofariki katika maandamano ya Juni 25 na Julai 7 mwaka huu, akisema kuwa takwimu hizi zilitokea kwenye rekodi zilizothibitishwa na idara ya polisi. Anajiri baada ya takwimu za Murkomen kutofautiana na zile zilizorekodiwa na makundi za kutetea haki za binadamu, ikileta wasiwasi kuhusu jaribio la serikali kuficha takwimu za waliofariki. Sheila Chalangat na ukamilifu wa taarifa hii.
Siku moja baada ya waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kuripoti kwamba watu 42 waliuawa wakati wa maandamano ya Juni tarehe 25 na Sabasaba mwaka huu, takwimu hizi za vifo sasa zimeibua mjadala mkali. Mjadala huu unajiri kufuatia tofauti za idadi zilizotolewa. Vikundi vya haki za binadamu vimeripoti idadi kubwa zaidi.
This is unacceptable. One life lost is one too many.
Hili likiibua wasiwasi kuwa serikali huenda inajaribu kuficha idadi halisi ya vifo katika maandamano hayo.
Nobody is intending to hide numbers. There is no value in hiding numbers because it's about human beings. If the numbers eventually is tallied and it becomes 61, beyond the numbers that have been received by the police, we will say 61. If it's more than 61, we will say that.
Kulingana na Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu KNCHR, katika maandamano ya Sabasaba taifa lilirekodi vifo 38 na waliojeruhiwa zaidi ya 130, huku katika maadhimisho ya Juni tarehe 25 ilirekodi vifo 19 na majeruhi 531. Kwa upande mwingine, vikundi vya kutetea haki za binadamu vimeripoti idadi ya vifo katika maandamano ya Sabasaba kuwa 38, huku waliojeruhiwa wakiwa zaidi ya 500. Kadhalika, katika maadhimisho ya Juni tarehe 25 wamerekodi vifo 19 na majeruhi 531. Tofauti hii ikivutia hisia na mjadala.
Someone has a higher numbers than us, than the National Police Service, there is no problem. These are both national government institutions, they are national institutions, and there is no reason why they cannot meet and work on tallying those numbers.
Mashirika ya kimataifa pia yameonyesha wasiwasi mkubwa kuhusu idadi ya vifo yaliyotokana na maandamano nchini Kenya mwaka huu, wakitaka uwajibikaji. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Asante sana Sheila Chelangat kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba zoezi la kuwasaka na kuwaokoa wavuvi waliotoweka baada ya shambulizi la Todonyang lililotekelezwa na watu wanaoshukiwa kuwa wa jamii ya Dasanach kutoka nchi jirani ya Ethiopia ingali inaendelea. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen anasema kwamba serikali bado haijabaini idadi kamili ya watu waliotoweka kwenye shambulizi hilo kwa kuwa juhudi za uokoaji hazijakamilika. Andin Kilemi na maelezo zaidi.
Miezi mitano tangu zaidi ya watu 20 kutoweka kwenye shambulio la Todonyang lililofanyika kwenye mpaka wa Kenya na Ethiopia, shughuli ya uokoaji ingali inaendelea.
Asante sana mgeni wetu wa heshima.
Waziri wa usalama na utawala wa kitaifa Kipchumba Murkomen amesema kuwa serikali bado haijabaini idadi kamili ya waliotoweka kwenye shambulio hilo kwa kuwa juhudi za uokoaji hazijakamilika na zinashuhudia changamoto chungu nzima.
Remember, there is still pending verification of the exact numbers, and partly because people who are suspected to have lost their lives lost inside the lake. So in the absence of finding the bodies, it's become very difficult to verify the exact numbers and say with the utmost certainty that this is the number of people.
Akizungumza mapema Jumatano baada ya kikao cha kiusalama mjini Lodwar, Murkomen alitaja kuwa baadhi ya waathiriwa wa shambulio la mpakani lililotekelezwa na wanamgambo wanaoshukiwa kutoka Ethiopia huenda walizama katika ziwa Turkana. Alieleza kuwa ingawa ripoti za watu waliopotea zinaonyesha huenda idadi ya waliouawa ni kubwa, sheria hairuhusu mtu kutangazwa kuwa amefariki bila ushahidi wa moja kwa moja.
Missing persons report indicate that the numbers were higher. But confirmation, in terms of when you want to announce numbers, you can only say they are missing people. You can't say that they died, because by the legal procedure, you must first verify if those people died.
Wakazi wa eneo hilo aidha wameitaka serikali kuzifidia familia zilizoathirika kwenye shambulizi hilo.
Wafishermen waliuawa na watu wa Ethiopia. Maboti walishukuliwa, maneti ilishukuliwa. Tunaomba serikali kuu ikaweza kufanya compensation kwa ajili ya watu wetu.
Shambulizi la Todonyang lilitokea tarehe 22 Februari mwaka huu ambapo kundi la wavuvi wa Kenya waliokuwa wakivua samaki katika ziwa Turkana Walivamiwa na wanamgambo wanaoshukiwa kutoka jamii ya Dassanach nchini Ethiopia katika kile kinachoaminika kama ulipizaji wa kisasi. Andrine Kilemi, TV47.
Asante sana Andrine Kilemi kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba mwili wa James Gachara, mwanafunzi wa shule ya upili aliyepigwa risasi kwenye maandamano ya Sabasaba mjini Nanyuki, umezikwa kwenye kaunti ya Meru, huku maafisa wa DCI wakionekana kudhibiti mazishi hayo na hata kutoa amri kwa yeyote asiye wa familia kutohutubu kwenye mazishi hayo, huku familia ikionywa dhidi ya kuzungumza maswala yoyote tata na kuagizwa kusimulia maisha ya marehemu tu. Mike Kialo na mengi zaidi.
Saa 12 asubuhi, maafisa wa DCI walifika kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya mafunzo na rufaa ya Nanyuki ambapo mwili wa James Gishara ulikuwa umehifadhiwa baada ya kupigwa risasi kwenye maandamano walipokuwa wakielekea nyumbani.
Mtoto wetu.
Familia yake ikiachwa kwenye njia panda na uwepo wa maafisa hao baada ya taarifa kuwa vijana walipanga kuupeleka mwili wake kwenye kituo cha polisi cha Nanyuki. Baada ya kuchukua mwili, maafisa wa DCI waliandamana na familia hii hadi nyumbani kwao huku wakitoa amri za kiimla kwenye mazishi hayo.
Hapo tuende na hiyo mambo ingine huko.
Yeyote asiyekuwa wa familia akinyimwa fursa ya kuzungumza, huku familia ya James Gishara ikipewa amri ya kuzungumzia maisha ya mwenda zake peke yake, wakionywa dhidi ya kuzungumzia masuala yoyote tata. Aidha, Kasisi Roy Mwiti aliongoza ibada ya mazishi hayo akiweka bayana kuwa kuna mtu aliyejaribu kuingilia na kumwamrisha atakachokihubiri, huku akichukua fursa hiyo kuwakashifu maafisa wa polisi wanaotii amri ya kuwapiga risasi wanaoandamana kwa amani.
Kuwa mwalimu na already umesha kuwa mwalimu na umeenda, hauhitaji kuelezwa vile utaenda kufanya nini? Kufundisha, si ndio? Jipiga risasi lakini jua ni mwenye nani unafanya nini? Tuseme itumiwe, lakini isitumiwe kwa wakora na wale hawauni.
Vile vile vijana na wanaharakati waliwakashifu viongozi wa eneo hilo kwa kunyamazia mauaji ya kiholela kutoka kwa maafisa wa polisi.
Juu ingekuwa wabunge wanaongea, hakungekuwa na ukatili wenye unaendelea kwa Kenya mzima.
Upasuaji wa mwili wa James Gachara ulifanywa hapo jana, ikibainika kuwa alifuja damu hadi kufa kutokana na kupigwa risasi, huku maafisa wa polisi wakipiga doria mjini Nanyuki kutwa nzima wakihofia vijana kuandamana. Mike Chelo, TV47.
Asante sana Mike Kialo kwa taarifa hiyo. Familia ya Peter Macharia mwenye umri wa miaka 21 ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi huko Kagumo wakati wa maandamano ya Sabasaba italazimika kungoja kwa muda ili kufanywa kwa uchunguzi wa maiti kubaini hasa kilichosababisha kifo chake. Hii ni baada ya shughuli hiyo kuhairishwa leo kwa ukosefu wa mwanapatholojia. Familia hiyo sasa inalaumu serikali wakihofia kwamba kuna njama ya kuficha ukweli. Linda Lela na mengi zaidi.
Familia hii ilikuwa imejiandaa kumzika mwana wao hapo kesho baada ya kupokea ripoti ya mwanapatholojia ili kubaini kilichosababisha kifo cha Peter Macharia, kijana mwenye umri wa miaka 21 aliyefariki wakati wa maandamano ya siku ya Sabasaba. Jumatano walipiga kambi katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Kerugoya kumsubiri daktari huyo ambaye hakufika.
Tumefanyiwa mambo mabaya sana na serikali kwa sababu imesema haitatuletea daktari wa kupasa postmortem. Tunasikia anatoka mbali. Kwa hivyo sisi tumekasirika as a family.
Wakionekana kuwa na wingi wa wasiwasi na hamaki, familia hii imeinyoshea serikali kidole cha lawama, wakisema wamecheleweshwa uchunguzi wa maiti yao kwa kusudi. Wanasema kuwa walipewa hakikisho kuwa zoezi hilo lilipangwa kufanyika hivi leo.
Tulikuwa tumewasiliana na IPOA, tulikuwa tumewasiliana na IMRU na tulikuwa tumewasiliana na Human Rights Commission through the family lawyer. Na tukawaambia sisi tunafanya mazishi siku ya kesho. Tena wakatukonfirmia tukuje leo hapa asubuhi ndio tufanye postmortem pamoja na wao. Huzuni ni kwamba tukifika hapa tunaambiwa pathologist wa serikali hapatikani.
Wanasema kuwa mwana wao aliuawa kimakosa akiwa kwenye shamba la kahawa.
Hiyo kijana hakuwa ameenda maandamano siku hiyo. Hiyo risasi ilimkuta mbali ndio ikampiga. Huyo kijana alikuwa ameenda kuchuna kahawa. Tunataka justice ya mtoto wangu Macharia.
Tuambie sisi kama familia na jamii ya kutoka Njaguini na Kirinyaga mzima, tumewapea mpaka kesho, mtupee mwelekeo.
Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yamezidisha wito wa uchunguzi wa kina na huru kuhusu kifo cha Peter. Linda Alela, TV47.
Na mbali na taarifa hiyo, taarifa nyingine ambayo tunazamia ni ambapo kulizuka kizaazaa katika mahakama ya Thika mchana wa leo baada ya baadhi ya washukiwa wa ghasia katika maandamano ya hivi karibuni kuzua rabsha wakilalamikia kiwango cha juu cha dhamana waliopewa na mahakama. Mashahidi wanasema kwamba washukiwa hao walikataa kutii maelekezo ya maafisa wa usalama wakiteta kwamba hawakuwa na uwezo wa kulipa dhamana hiyo waliohitajika kuwa ya kukandamiza haki zao. Kwenye tukio lingine la kushangaza ni kwamba wazazi wa vijana 42 waliokamatwa wakati wa maandamano ya Sabasaba walifungiwa nje ya mahakama wakati wa kusikilizwa kwa kesi ya watoto wao, wakisema kwamba hawakupewa taarifa rasmi wala sababu ya kuzuiwa ushiriki wao. Wengine walilalamika kwamba haki za msingi za kifamilia na kisheria zinakiukwa, huku wakidai kwamba huenda kuna njama ya kuficha taratibu za mahakama zinazowahusu watoto wao. Hakimu aliyesimamia kesi hizo ameahidi kupitia upya masharti ya dhamana, lakini akaonya kuwa nidhamu na utulivu lazima uzingatiwe katika shughuli za mahakama.
Shikwa Juja na alishikwa kama ameenda kwa duka, akawekwa kwa grupu ya Gen Z, umesikia? Alikuwa ameenda kwa duka, alikuwa ananiambia mama, wacha nikakununulia maziwa, nifanye nini niende kwangu. Akashikwa akanipigia, mam, nimeshikwa. Kwenda nikakuta amewekwa kwa grupu ya robbery with violence shock 2. Mimi sijali na mimi nitakufa mara moja na sijali. Na nimeacha bwanangu na bunduki kwa nyumba. That's why siogopi askari. Hawa watoto wa stahili industry area tungerudishiwa huko.
Bila shaka mtazamaji, taarifa hiyo inatupeleka katika mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi, kwa hivyo usibanduke.
Hey kids and families, get ready for the most fun-packed show around, Kids on the Block. Join us for awesome music, magical storytime adventures, and super cool arts and crafts. Plus, we pop tasty treats in our cooking corner. Learn, laugh, and create with us. Kids on the Block, where every day is a brand new adventure. Don't miss it.
Rise and shine with the ultimate morning power play from Monday to Friday, 6 a.m. to 8 a.m. Join Fred Indimuli.
Time for us to take a look at the headlines this morning.
As he takes you straight to the heart of the nation on Morning Cafe. From breaking down political intrigues to unpacking the stories shaping our country, this is where tough questions meet hard truths.
The president says he has cancelled, then they say, Igwe, Igwe, Igwe.
Stay ahead, stay informed, and stay connected. It's your go-to morning fix on politics, policy, and the pulse of the nation.
Raila Odinga has put Kenya's interests first for many times.
The State of the Nation with Fred Indimuli, Monday to Friday, 6 a.m. to 8 a.m., only on TV47. Your morning, your nation, your voice.
Business opportunities are like buses. There's always another one coming. Richard Branson.
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrack Ouma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrack. TV47.
Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Tukisalimia katika masuala ya afya ni kwamba Wizara ya Afya inawataka wakazi wa eneo la Migadini katika kaunti ya Mombasa kuzingatia tahadhari za kiafya na kuripoti kwa haraka dalili zinazohusishwa na ugonjwa usiojulikana ambao umesababisha vifo vya watu wanne kufikia sasa. Katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni anasema kuwa serikali kuu inafanya kazi pamoja na serikali ya kaunti ya Mombasa na maabara za kitaifa ili kubaini chanzo cha ugonjwa huo na kutoa matibabu bora kwa waathirika.
Katibu Mkuu wa Afya ya Umma Mary Muthoni, huku akitoa hakikisho kwa wakazi wa kaunti ya Mombasa, ameeleza kuwa maafisa wa afya kutoka Wizara ya Afya pamoja na wale wa serikali ya kaunti wanashirikiana na mashirika mbalimbali kuchunguza na kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huo usiojulikana.
We have already dispatched our surveillance team and the FELTAP team to join hands with the county government to ensure that they are doing a rapid response, to have a rapid response team all together, multidisciplinary, so that they can come up with the correct information, accurate information which can be given to the members of public.
Muthoni amewataka wakazi kuchukua tahadhari kwa kuripoti dalili zinazotia shaka kwa maafisa wa afya na kuepuka kutangamana na miili ya wanaofariki hadi pale uchunguzi rasmi utakapokamilika.
So far, our support team is detailed field investigation to determine the cause of the deaths and to coordinate and facilitate laboratory testing, including infectious disease screening, and also to provide technical guidance and on appropriate public health response measures, but no cause for alarm.
Aidha, amesisitiza umuhimu wa kudumisha usafi wa mazingira na wa kibinafsi kama njia ya kuzuia maambukizi ya magonjwa.
Members of the public are advised to ensure that they keep the highest level of hygiene.
Ugonjwa imekuja ambaye haijulikani ni ugonjwa gani, na unafura leo, kesho umefariki. Kwa maana hawa walikufa jana wote, watu watatu, mmoja amekufa leo.
Kuna ugonjwa umekurupuka hapa, watu wanakufa bila kuelewa wanakufa vipi. Mtu anafura ni kama ambaye amegeuka ninio, kama amechomwa na hajachomwa. Hata ukijaribu kutaka kumbeba, si wenyewe tuna wasiwasi, tunavaa gloves kumbeba, lakini tuna wasiwasi.
Kwa sasa wananchi wanahimizwa kufuata miongozo ya afya ya umma huku uchunguzi ukiendelea.
Mbali na taarifa yake Linda Lenda, kwingineko ni kwamba huenda mbunge wa Juja George Koimburi akakamatwa kwa kushindwa kufika mahakamani kujibu mashtaka ya kula njama ya kuvuruga haki na kutoa taarifa za uongo kuhusu madai ya kutekwa nyara. Hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Benak Ekubi alitoa amri ya kukamatwa kwake pamoja na washukiwa wenzake wawili baada ya wote kukosa kuhudhuria kesi hiyo ya leo. Watatu hao wametakiwa kufikishwa mahakamani Agosti tarehe 5 kujibu mashtaka yanayowakabili. Wakati huo huo, washukiwa wanne wengine waliodaiwa kupanga utekaji feki dhidi ya Koimburi walikana mashtaka yao, wakiwemo Grace Nduta Wairimu, mwakilishi wa wadi katika wadi ya Kenyanyaine, Peter Kiratu Mbari, David Macharia Gatana na Cyrus Muhia. Kulingana na upande wa mashtaka, njama hiyo ya Mei 25 eneo la Mugutha ilikusudia kuzuia Koimburi kukamatwa na kufikishwa mahakamani kuhusu kesi ya ulaghai wa ardhi. Zaidi ya hayo, Koimburi na Kiraitu wanakabiliwa na mashtaka ya kuchapisha na kutoa taarifa za uongo.
First of all, warrants of arrest to be issued to George Kiumburi Ndung'u, the first accused hearing. Also, warrants of arrest to issue to the sixth accused, one Peter, and the seventh accused person, Njuguna alias Njugush. On the question of bond, And bail in respect to the accused person who are in court, the second, third, and fourth and fifth, I retain the same bail terms, that of Kenya shillings 300,000. I think they have confirmed that they are not a flight risk by dutifully attending to the other court. So I'll retain the same cash bail. However, I'll have a caveat on that, that they will have each avail three contact person, yeah, whom will be examined in court. So they will avail three contact persons each to confirm and to assure the court of their attendance. And
Tukiingia michezoni kwamba imesalia siku 17 tu kabla ya mashindano ya mataifa barani Afrika kung'oa nanga rasmi. Huku humu nchini timu ya taifa ya soka ya Harambee Stars inazidi kujitayarisha kwa niaba ya kipute hiki kilichosubiriwa kwa hamu na gamu. Mwandishi wetu wa michezo Nzuki Alan alijiunga na kikosi hiki kinachoongozwa na kocha Benni McCarthy, na ambapo anatupa taarifa zaidi kuhusu hali ilivyo kambini.
Takriban saa 24 baada ya kocha mkuu Benni McCarthy kufanyia marekebisho ya kikosi chake cha awali kwa kuondoa wachezaji watano, Harambee Stars waliendelea na mazoezi ya siku ya tano katika kambi yao ya maandalizi ya CHAN kwenye uwanja wa Kasarani.
Yesterday was a very tough day for me because I had to do something that I hate doing, and that's to disappoint players, because you have to trim the squad down. So I had to let some players that I thought trained really well, worked well, but unfortunately you have a number that you have to reach, and the squad has to be that number, and unfortunately, yeah, I had to disappoint some players.
Walioondolewa ni kipa Brian Opondo wa Tusker FC, chipukizi Kelly Madada wa AFC Leopards pamoja na Yakin Muteheli na Stafford Odhiambo wa Ulinzi Stars. Nafasi zao zimechukuliwa na Brian Odhiambo pamoja na kiungo wa Kenya Police Marvin Nabwire, huku McCarthy akidokeza uwezekano wa mabadiliko zaidi kabla ya orodha ya mwisho kutangazwa.
It's a really good group, but if there is top players available and coming through, then yeah, we would be open about integrating them with the team and seeing if they can add more quality.
Kenya imepangwa kwenye kundi A linalojulikana kama kundi la kifo, ambapo itaanza kampeni yao dhidi ya DR Congo kisha kuchuana na Angola, Morocco na hatimaye Zambia katika mechi ya mwisho ya makundi.
It's an impossible group to be in, but a fantastic challenge for us, to see how far we've come and where we're at as a nation, as a football nation in Kenya. So it will be a nice challenge.
Mechi zote za Stars zitachezwa katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani, huku matumaini yakiwa juu ya nguvu ya mashabiki wa nyumbani kuwapa motisha.
Fans wakiwa wengi, it's going to be easier for us. I'm going to give you an example. 2019 tukicheza na Ethiopia hapa, if we qualify, yamaanisha tuna qualify AFCON. Mafans walikuja kwa wingi wakatusupport and we won that game. So again, as I said, mafans wakija kwa wingi, it's a motivation kwetu.
Your capacity, we believe in your potential.
How are you, my friend?
Kabla ya kipute cha CHAN, Harambee Stars watashiriki mashindano ya mataifa manne mjini Arusha kama sehemu ya maandalizi ya mwisho.
Of course tunaenda kwanza pia kujionyesha tuna uwezo because at the end of the day hatuendi tu kuangalia kama ni friendly, but also our main target na focus ni CHAN, tunaona. So hii ni ya kwanza ni kama preparation, but again preparation yenyewe tutaichukulia very seriously because itakuja tuje tuiletee huku.
Wakati huo huo, serikali imeonyesha kujitolea kikamilifu kwa mashindano haya kwa kukabidhi rasmi funguo za uwanja wa Nyayo kwa kamati ya maandalizi ya mashindano, ikiwa zimesalia siku 17 tu kabla ya CHAN kuanza rasmi.
To rally all Kenyans that we come in large numbers to cheer our team and demonstrate our passion and commitment and also patriotism and our unity of purpose as a nation.
I think it's a moment for us Kenyans to really seize the occasion, to amplify our patriotism, to amplify our coming together for the betterment of our country and to continue inspiring our sportsmen and women.
Nzuki Alan, TV47, Michezo.
Naam, asante sana Nzuki Alan kwa taarifa hiyo ya michezo ambayo umetuandalia mbele ya kufanyika kwa CHAN. Bila shaka mtazamaji, kufikia hapo mie sina la ziada, nitakuwa natamatisha taarifa za Upeo wa TV47. Naona dakika 28 imekatika baada ya saa 1 kamili. Kama kawaida, kama dawa, kila siku ya Jumatano Dr. Ofweneke yuko hapa studioni, kwa hivyo usiende mbali. Alamsiki.